Na maaskofu wa kanisa Katoliki wametoa wito wa kufanyika mazungumzo kati ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga katika juhudi za kumaliza mzozo unaozidi kushuhudiwa. Wakihutubia wanahabari mtaani Karen, maaskofu hao chini ya muungano wao wa KCCB wakiongozwa na Anthony Muheria wamemsihi Rais Ruto kutimiza ahadi yake ya kufanya mazungumzo na mpinzani wake wa kisiasa ili kutatua masuala ibuka. Wakati huo wamemtaka Raila kukabili mazungumzo kama njia ya kutatua shida zilizopo. Kulingana na maaskofu hao, kujipigia kifua na kulaumiana hakutatatua matatizo ambayo yamekumba nchi tayari. Huyu hapa Gloria Musimbi na tathmini hiyo.
You communicate.
Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini KCCB umetoa kauli kufuatia maandamano ya upinzani yaliyofanyika Jumatatu wiki hii. Maaskofu hao wamemtaka Rais William Ruto kufanya mazungumzo na upande wa upinzani ili kuendeleza amani na kutatua shida iliyopo. Pia wametoa wito kwa kinara wa ODM Raila Odinga kukubali majadiliano.
To our politicians, please feel with the people, feel with our country, and follow the path of peace and dialogue that any God-fearing person knows is the way of peace. Dialogue is the only way that will give us prosperity, because it should bring us unity in our country.
Kulingana na Askofu Anthony Muheria, maelewano kati ya viongozi hao wawili yataepusha majaribio ya kuiweka nchi katika hatari ya machafuko ambayo yanazidisha changamoto nyingi za kiuchumi zinazoidhoofisha taifa.
We believe that by sitting and dialogue can resolve this dangerous standoff. The two need to establish a common ground to address the ills facing the country and restore the sanity we need in our country.
Kufuatia uamuzi wa mahakama kuhusu uchaguzi kuu mwaka jana, mwenyekiti wa KCCB Martin Kivuva amewarai viongozi wa upinzani kuheshimu sheria za nchi.
Even after declaring or the declaration by the Supreme Court on the outcome of the elections, there are those who still dispute on who won the elections. Furthermore, the saga surrounding the four IEBC commissioners who had a contrary view on the elections results announcement had become a bone of contention. These and many other issues are creating animosity between the government in power and the opposition.
Maaskofu hao walisema wakati Kenya inashughulikia masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na ukosefu wa ajira, utozaji ushuru wa juu na ongezeko kwa idadi ya deni, maandamano yatazidisha hali hiyo.
Bishops here, we have a list of
Akiangazia swala la maafisa wa polisi kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano, Askofu Muheria amewarai Wakenya kutofuata agizo la kiongozi wa Azimio Raila Odinga kuandamana kila wiki kwa vile maisha yao yanaweza kuwa hatarini.
We decry the use of force witnessed in some instances on the part of the police during the political demonstrations of 20th March 2023. The injuries and loss of even one life is way too expensive. Kenyans' lives matter.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mie ni Gloria Musimbi.
Asante.